Kwenye ugonjwa wa kisukari, ikiwa hautafahamu ishu ya vipimo vizuri, yani saa ngapi upime na namba ngapi ukiiona ni namba mbaya na namba ngapi ukiiona ni sawa. Usipofahamu hivi vitu, hautaondoka kwenye ugonjwa wa kisukari. Utatumia dawa maisha yote na utaendelea kuita kisukari ni ugonjwa wako. Sasa katika video hii nataka nikumegeka kitu kadogo ambao katakusaidia. Ambao kitu kenyewe ni muda gani mzuri wa kupima. Kumbuka ukiwa na ugonjwa wa kisukari, maana yake mwili wako hauna uwezo wa kutumia sukari vizuri. Yaani hauna uwezo wa kumetabolize sukari. Kwamba unakula chakula kina sukari au kina wanga, lakini kikiingia kwenye mfumo wa damu, seli haziwezi kuchukua ile sukari. Kwa hiyo ile sukari inajazana kwenye damu, seli zinabaki zina njaa, lakini damu imejaa sukari. Kwa hiyo ukipima unakuta sukari ni nyingi. Kwa hiyo namna nzuri ya kupima, kuna ile ya kupima sukari asubuhi, ile wanaita fasting blood glucose, alafu kuna ile ya kupima muda wowote inaitwa random, alafu kuna ile ambayo inapimwa masaa mawili baada ya kula inaitwa postprandial. Sasa sukari nzuri ya kupima, hasa wewe ambaye unataka kujiondoa kwenye ugonjwa wa kisukari, ni sukari ile ya kupima masaa mawili baada ya kula, inaitwa postprandial blood glucose. Sasa kwa nini unapima masaa mawili baada ya kula? Nimekwambia ugonjwa wa kisukari ni kwamba mwili wako hauna uwezo wa kushughulika na sukari au wanga. Kwa hiyo ukishakuwa umekula masaa mawili baada ya kula, tunategemea katika hichi kipindi chote cha masaa mawili baada ya kuwa umekula, mwili umeshaishughulikia ile sukari na kuirudisha katika level ambayo inakubalika. Kwa hiyo maana yake ni kwamba ukipima masaa mawili, ile sukari ambayo umeipata itakuambia kwamba mwili wako una uwezo wa kushughulika na sukari ama hauwezi. Sio kama unanipata. Kwa hiyo yani maana yake unajaribu kama kupima mwili wako kama umeweza kushughulika na kile chakula ambacho umekula au haujaweza. Ndio maana ya kupima masaa mawili baada ya kula. Sukari ile ya asubuhi, ile fasting, inakuwa sio nzuri sana kwa sababu asubuhi ile kuanzia saa 10 alfajiri kwenda asubuhi hapo mwili huwa unatengeneza sukari kwa ajili ya kusaidia kuanza siku yako. Kwa hiyo ini inatengeneza sukari ambayo inakusaidia kukuweka vizuri, kukuamsha na kufanya shughuli zako za asubuhi. Sasa kwa baadhi ya watu, tafiti zinaonyesha 50% ya watu wote duniani wana kitu tunakiita dawn phenomena. Dawn phenomena ni pale ambapo kwamba mtu anakuwa na sukari ya asubuhi nyingi kuliko hata baada ya kula. Ndio dawn phenomena. Sasa hii dawn phenomena kwa 50% ya watu, maana yake unaweza kupima sukari ya asubuhi, wengi mnategemea mkute labda 5, 6 ngapi, unakuta iko 10, 11, lakini bado ni normal kwa sababu ya hii dawn phenomena. Lakini sasa ukipima ukakuta ipo 10, 11 asubuhi na upo katika ile kundi la watu wenye dawn phenomena wenye sukari nyingi asubuhi, maana yake utaanza kujisema wewe ni mgonjwa, na ukienda hospitali utaambiwa wewe ni mgonjwa, utaendelea kutumia dawa siku zote. Lakini wewe sio mgonjwa, ni kwa sababu ya dawn phenomena. Hapo unatakiwa kukifanya ni kupima sukari masaa mawili baada ya kula. Na masaa mawili baada ya kula sukari haitaki kufika 14. Kwa hiyo 13.9 na kushuka chini bado inaweza ikawa sawa ile masaa mawili baada ya kula. Ni ugonjwa ambao ni mbaya sana endapo kama hautajua jinsi ya kufanya, lakini ni ugonjwa ambao ni rahisi kutibu ikiwa utafahamu vitu vya msingi vya kufanya. Ninafahamu kwamba unaweza usiamini kwa haraka haraka kwa video hii fupi, lakini unaweza ukatazama video hii ambayo nimeshafundisha kwa kirefu, ni mfululizo wa video kadhaa. Unaweza kaangalia hii alafu tangalia na inayofuata, jinsi ambavyo unaweza ukaanza kuanzia leo. Lakini ikiwa unataka usaidizi wa moja kwa moja wa kutibu kisukari moja kwa moja kutoka kwangu, unaweza ukatumia mawasiliano yangu hapo na tukawasiliana. Hadi wakati mwingine, Mungu akubariki.